Karibuni wapendwa, tumalizie tabia tano zinazoharibu ubongo wa mwanadamu, na hii ni kutokana na tafiti zilizofanywa na watafiti mbalimbali zikisema kuwa tabia yako ina athari mbaya sana katika ubongo wako. Ni pamoja na shule ya kitabibu ya Harvard na taasisi ya kitaifa ya Marekani ya magonjwa ya neurological pamoja na stroke. Tabia ya kwanza ni pamoja kutumia muda mwingi gizani. Watu wanaotumia muda mwingi gizani au sehemu iliyo na small ventilation, yani sehemu ambayo haiingizi hewa, watu hawa hupatwa na shinikizo la ubongo. So wanashauriwa kuweka ubongo wao katika hali nzuri ya afya njema kwa kufungua madirisha na kukaa sehemu yenye mwanga. Kama tunavyojua, jua la asubuhi lina vitamini D. Kwa hiyo tunashauriwa kuliko kukaa kwenye jua la saa 6, ni bora tukae kwenye lile jua la saa 1 asubuhi ambalo lina contain vitamini D. Tabia ya pili ni kuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi. Mtu mwenye mawazo mengi, yani mwenye mawazo kupita kiasi, anasababisha yani seli za ubongo wa mbele kusinyaa na pia yani seli za ubongo zinakufa. Kwa hiyo inashauriwa mtu kama ana mawazo inatakiwa achangamane na watu, afanye mazoezi, yani ajishughulishe ili kupoteza mawazo, na pia asikae sehemu moja kwa muda mrefu. Tabia ya tatu ni kuepuka kifungua kinywa. Hii tabia ya kutokupata kifungua kinywa kwa wakati inasababisha uharibifu wa ubongo wa mwanadamu. Kifungua kinywa yani huleta nishati ya kufanya kazi kwa siku, na mtu asipopata kifungua kinywa hupunguza ufanisi wa seli za ubongo. Kwa hiyo tunapaswa kupata kifungua kinywa kabla ya kufanya shughuli yoyote. Hivyo yani hii itasababisha hata kazi zako unavyofanya ziende kiurahisi na ufanye kiufanisi zaidi. Tabia ya nne ni kuwa na mawazo hasi. Mtu aliye na mawazo hasi kwa yani muda wote, iwe ya kwake anajiwazia yeye au anamwazia mtu mwingine vibaya, yani hiyo inampelekea kupata hatari ya ubongo, na pia mwisho wa siku inampelekea anakuwa yani inampelekea mwisho wa siku anakuwa na mawazo, yani inapelekea msongo wa mawazo, na pia anapatwa na amyloid na tau ambazo zinajilimbikiza kwenye ubongo wake hadi kupelekea shida ya yani kupelekea matatizo ya akili na kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo inashauriwa kuepuka mawazo yaliyo hasi, yani jitahidi usiwe na mawazo hasi. Ukiona umeshindwa, ni bora ukamuone mwanasaikolojia ili aweze kukusaidia zaidi. Tabia ya tano ni kutumia muda mwingi kwenye skrini. Ni mtu anayetumia muda mwingi kwenye skrini, hasa watoto, inasababisha yani athari kubwa katika ukuaji wa ubongo. Na watafiti wanasema kuwa watoto wanaotumia muda mwingi kwenye skrini, hao watoto wanakuwa wanagamba jembamba la ubongo. Yote inapelekea ni kwa sababu wanakaa muda mwingi sana kwenye TV, wanakaa muda mwingi sana kwenye pads, wanakaa muda mwingi sana kwenye simu. Kwa hiyo inapelekea yani wanapata maumivu ya kichwa, wanachanganyikiwa au uvimbe katika ubongo. Kwa hiyo inashauriwa watumie muda mchache kutumia hizo pads, simu au television, na pia wapate muda mwingi wa kupumzika ili ubongo wao uweze kukua jinsi inavyostahili. Asante kwa kunisikiliza. Karibu Cossy Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niambie unataka kujua nini, unataka kujifunza nini. Asante, bye, nawapenda.